Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah tabaraka wa taala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, biidhnillah tabaraka wa taala, leo tunaendelea tena katika kuzijua siri nzito ambazo Allah tabaraka wa taala ameziweka katika Ayatul Kursi, ili kila mmoja lau kama atajua njia ya namna ya kufanya katika siri hizi, basi biidhnillah tabaraka wa taala mtu huyu atakuwa anajua njia sahihi ya namna gani aitumie Ayatul Kursi na mambo yake yaweze kwenda katika mustawa na hali iliyokuwa sawa sawa biidhnillah tabaraka wa taala, na Allah atajaalia kheri, salama na mafanikio kwa hurma na utukufu wake. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka ili kitu kiwe katika hali ya aina yake lazima kikae katika sehemu yake, lazima kikae mahala pake, lazima kifanywe katika taratibu zake. Ndipo ambapo wewe mwanadamu biidhnillah tabaraka wa taala utakwenda kufanikiwa kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Ni kama jinsi ambavyo tulivyosema katika darsa letu lililopita ya kwamba Ayatul Kursi ina uwezo mkubwa wa kusemesha zile khalaya, kwa maana chembe chembe zinazopatikana katika mwili wa mwanadamu, na hivyo ina uwezo mzuri wa kurejesha afya katika mwili wa mwanadamu, hasa afya ambayo inaonekana imelega au inaonekana inaelekea kutoweka biidhnillah tabaraka wa taala, kupitia Ayatul Kursi kwa taratibu zake, kila mmoja atakwenda kufanikiwa biidhnillah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, inawezekana Ayatul Kursi mtu akaitumia kwa taratibu tutakayoelekeza fi jilbi rizqi, katika masala mazima ya kufanya riziki zako zikawa nyepesi kwa njia sahihi ambazo lau kama ukizifanya kupitia Ayatul Kursi, Allah atakusahilishia na riziki zako zitapatikana kwa wepesi kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Katika utaratibu gani na katika hali ya aina gani? Twende sambamba katika kufuatilia darsa zetu, bila shaka utabaini makubwa na mazuri kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Lakini kadhalika Ayatul Kursi unaweza kuitumia katika suala la hifdhi, kwa maana kinga, ikakulinda kutokana na vijicho vya binadamu au mashaitan, ikakunusuru kutokana na hatari za wachawi na uchawi wao, ikakunusuru kutokana na hasad na fitna za aina mbalimbali biidhnillah tabaraka wa taala. Baada ya wewe kujua taratibu gani inatakiwa wewe uzifanye ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Lakini kadhalika Ayatul Kursi unaweza kuitumia biidhnillah tabaraka wa taala fi jilbil ghina, katika kutengeneza mfumo wa utajiri, ili uwe ni mtu ambaye Allah tabaraka wa taala atakutajirisha biidhnihi tabaraka wa taala, lakini kwa taratibu ambazo lau kama utazijua taratibu hizo, basi biidhnillah tabaraka wa taala Ayatul Kursi ni nyenzo iliyokuwa bora kabisa ambayo inaweza kukufanya wewe mwanadamu kuwa ni katika watu walio matajiri hapa duniani na kesho akhera biidhnillah tabaraka wa taala. Lakini kabisa kadhalika biidhnillah, hii Ayatul Kursi kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, wewe ndugu yangu, lau kama utajua taratibu zake, unaweza kuitumia liulfati baina alikhwan, kwa ajili ya kuunganisha watu waliogombana, kwa ajili ya kuunganisha watu wanaochukiana, wakawa na mahaba, wakawa wanapendana, amani ikatawala, kheri zikatawala biidhnillah. Ayatul Kursi Kama utajua taratibu zake, ina nafasi bora na ilo nzuri kabisa ya kulifanya hilo biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini kadhalika Ayatul Kursi unaweza kuitumia biidhnillah tabaraka wa taala lishifai lamrad, kwa ajili ya kuponya maradhi ya aina kadha wa kadha, kama jinsi ambavyo tulivyosema katika darsa letu lililopita ya kwamba Ayatul Kursi ina uwezo wa kuzisemesha zile khalaya, kwa maana chembe chembe zilizo ndani ya mwili wa mwanadamu, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi tabaraka wa taala. Sasa utaratibu wake ni wa namna gani, katika hali ya aina gani, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, kwanza niwatanabahishe na niwafahamishe ya kwamba namna inavyosomwa Ayatul Kursi katika kisimamo cha sala na namna inavyosomwa Ayatul Kursi wakati unapofanya khitma, namna inavyosomwa Ayatul Kursi katika sehemu mbalimbali ni tofauti na namna ambavyo inavyotakiwa kufanywa katika masala mazima ya kuondosha maradhi, katika masala mazima ya kuleta ghina, utajiri, katika masala mazima ya kufanya riziki za mtu zikawa nyepesi. Kuna utofauti mkubwa sana ambao unahitaji kabisa mtu akae darasani, aelekezwe, afundishwe biidhnillah. Kisha akishapita katika njia hizo, Allah tabaraka wa taala tajalia kila la kheri na mambo yataweza kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Ikhwani, ndugu zangu, sasa naanza kuingia katika Ayatul Kursi na naomba mimi na wewe tuende vizuri, nitakwenda taratibu kabisa ili mimi na wewe tuende sambamba katika haya. Alafu biidhnillah tabaraka wa taala, wewe unayetaka mazuri, basi twende sambamba katika darsa letu na ufanye katika yale ambayo tutakayokuelekeza. Wallahi biidhnillah utaona maajabu na muujiza wa Ayatul Kursi katika utendaji, katika mambo ambayo inawezekana kwako yamechukua muda mrefu katika hali za namna hii. Lakini ikhwan, tuliwahi kupata safari kuelekea katika ardhi ya Qatar, na tulipofika katika ardhi ya Qatar, kuna mtu ambaye yeye alikuwa ni mtu ambaye anasuhubiana na baadhi ya ashabi zake, kwa maana marafiki zake, ambao marafiki hao walikuwa katika kampuni kubwa kabisa, na yeye akawa ni mmoja ambaye anahitaji kufungua kampuni, lakini mtihani ukawa ni mkubwa sana, vibali vikawa ni shida kwake, lakini kadhalika mali ghafi zilizokuwa zinahitajika kwake ilikuwa ni dhiki. Lakini ewe ndugu yangu, kuna maajabu makubwa ambayo Allah tabaraka wa taala aliyafanya baada ya sisi kupita katika taratibu hizi. Twende vizuri sasa uweze kuzielewa taratibu gani, ili kadhalika uone makubwa na mazito ambayo Allah tabaraka wa taala ameyaweka ndani ya Ayatul Kursi. Hii Ayatul Kursi, namna nitakavyoifanya mimi na kuisoma mimi kwa tatizo langu ambalo linalonisibu ni tofauti na namna utakavyoifanya wewe au mwingine, na ndio maana tunataka tupeane ilmu na maarifa ya kutosha biidhnillah, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi alkarim. Ikhwani, ndugu zangu, ukimsoma Dr. Ahmad Muhammad Zain Al-Manawi, bwana mkubwa huyu anatueleza katika Ayatul Kursi, anasema a'dhamu wa ashrafu ayati fil Quran. Hii Ayatul Kursi ni aya tukufu na ni aya bora zaidi miongoni mwa aya ambazo zilizo ndani ya kitabu kitukufu cha Quran. Ayatul Kursi ni katika aya tukufu na ni katika aya bora miongoni mwa aya ambazo zilizo ndani ya Quran. Al-ayatu dalatu ala al-uluhiyati al-mutlaqa wat-tauhid al-khalis, kwa sababu Ayatul Kursi ni aya ambayo kwanza namna ilivyo kwa hurma ya Allah tabaraka wa taala, ni aya inayojulisha ukubwa wake Allah tabaraka wa taala, na ni aya ambayo inayoonyesha tauhidi iliyo khalis kwake yeye Allah tabaraka wa taala. Lidha fahiya sayyidatu ayati alquran walqaidatu alasasiya liddin. Kwa mazingira kama hayo tunasema Ayatul Kursi ndiyo bwana wa aya zote zilizo ndani ya Quran na ndiyo kanuni yenye msingi wa hali ya juu katika dini tukufu ya Kiislamu. Hiyo ni Ayatul Kursi ambayo inawezekana Mimi na wewe tunaisoma siku zote. Inawezekana kabla ya kulala tunasoma Ayatul Kursi, inawezekana baada ya kuamka tunasoma Ayatul Kursi, lakini swali ni moja: je, ndivyo inavyotakiwa tuifanye katika mazingira kama hayo? Ikiwa hapana, basi twende sambamba biidhnillah tabaraka wa taala, ili upate makubwa kupitia Ayatul Kursi. Na naamini kama utafata taratibu tutakazoelekeza, wallahi biidhnillah utaona muujiza na maajabu makubwa ambayo Allah tabaraka wa taala ameyaweka katika Ayatul Kursi. Tunasema rafaaha Allahu min bidayatiha bismihi al-a'zam. Allah tabaraka wa taala ameifanya ni aya tukufu mno, kwa sababu mwanzoni mwa aya hii Allah tabaraka wa taala ameweka jina lake tukufu yeye Allah tabaraka wa taala. Wa rafaaha min nihayatiha bisifatihi. Lakini kadhalika Allah tabaraka wa taala mwishoni mwa aya hii Ayatul Kursi, Allah ameifunga aya hii kwa neno linaloashiri sifa zake Allah tabaraka wa taala, tena sifa nzito mno kiasi ambayo aya hii imeanza na neno linalosema Allahu na ikamaliza na neno linalosema Al-Azim. Aya imeanza na neno linasema Allahu na imefunga na neno linalosema Al-Azim. Hapa sasa naomba ndugu yangu twende vizuri ili tuone namna gani tunaweza kuitumia Ayatul Kursi kwa kutibu maradhi tuliokuwa nayo. Namna gani tunaweza kuitumia Ayatul Kursi kufanya yani zile njia za utafutaji wetu wa riziki zikawa nyepesi. Namna gani tunaweza kuitumia Ayatul Kursi masala ya utajiri yakawa mepesi. Tunawezaje kuitumia Ayatul Kursi biidhnillah masala ya kuunganisha watu waliogombana wakawa kitu kimoja, kukawa kuna mapenzi baina yao biidhnillah, tukaweza kulifanya hilo kupitia Ayatul Kursi. Tunafanya taratibu za hali ya aina gani? Tunasema tahwi min ajaibi an-nadhmi ar-raqmi ma sayubhiruna al-ana. Hii Ayatul Kursi Allah tabaraka wa taala ameijalia ina maajabu ya taratibu na mipangilio ya kinamba, maajabu ambayo na taratibu ambazo lau kama tutazijua biidhnillah tabaraka wa taala, akili zetu zitashtuka, zitapata tabu kutokana na maajabu aliyoweka Allah tabaraka wa taala. Na hapa sasa nataka nianze rasmi ili tukaone maajabu ya namba, alafu mimi na wewe tuone tunawezaje kuitumia Ayatul Kursi katika kuondosha madhara na katika kuleta faida za hali ya aina yake biidhnillah. Sisi ndio maana tuna maneno ambayo huwa tunasema la taqulil qur'ana miftaha alhaya bal hayatu nafsuha, au kadhalika usije ukasema ya kwamba Qur'ani ndiyo ufunguo wa maisha, bali sema Qur'ani ndiyo maisha yenyewe. Yoyote yule ambaye atakayeishi ndani ya Qur'an, asha saidan hamidan, huyo ataishi vizuri tena kwa hali iliyokuwa safi, na ataishi katika mazingira yaliyokuwa mazuri kabisa biidhnillahi tabaraka wa taala. Taamalu awwala sitti kalimati min ayatil kursi. Tunaanza sasa katika kuzitazama siri ya Ayatul Kursi, alafu mimi na wewe tuone tunawezaje kuitumia Ayatul Kursi ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi tabaraka wa taala. Tunasema tazama maneno sita yanayopatikana kuanzia mwanzoni mwa Ayatul Kursi. Hisabu maneno sita. Maneno hayo sita ni kama ifuatayo. Neno la kwanza Allahu, hisabu hiyo. Neno la pili la, neno la tatu ilaha, neno la nne illa, neno la tano huwa, na neno la sita alhayyu. Hisabu haya maneno sita kuanza mwanzo mwa Ayatul Kursi. Lengo la msingi nataka nikuelekeze ewe ndugu yangu, unawezaje kuitumia Ayatul Kursi ukaona maajabu kama ndugu yangu katika ardhi ya Qatar alivyoona maajabu baada ya kuifanya ile Ayatul Kursi ndani ya nyumba yake. Subhanallah, Allah ameonyesha muujiza mkubwa wa Ayatul Kursi, na sasa yule bwana hali yake na namna alivyo, mashallah, kupitia Ayatul Kursi ni aya ambayo lau kama tutaitazama vizuri kwa utaratibu wake, wallahi bila shaka Allah atatufanyia makubwa ambayo hatukuwahi kuyafikiria katika akili zetu wala katika fikra zetu biidhnillah tabaraka wa taala. Maneno haya sita ukiyatazama namna yalivyo, hadhihi alkalimatu adaduha sit, Maneno haya ambayo tumeyataja hapa idadi yake ni maneno sita. Watataalafu min sitti hurufin hijaiya. Lakini kinachoshangaza katika maneno haya sita ya mwanzo yanayopatikana katika Ayatul Kursi, haya maneno pia Allah tabaraka wa taala ameyatengeneza, yametengenezeka kutokana na harfu sita peke yake katika hurufu alhijaiya, kwa maana katika zile harfu za alfabet. Ukianza alif, b, t, th mpaka unafika ye, hizi ndio hurufu alhijai, hurufu za alfabet. Sasa Allah tabaraka wa taala maneno haya sita ameyatengeneza kwa hurufu sita pekee, ambazo hurufu hizo sita zinapatikana katika zile hurufu alhijai. Ni harfu pekee ambazo Allah ametengenezea maneno sita haya ambayo yameanza mwanzoni mwa Ayatul Kursi. Twende sambamba sasa hapa ndugu yangu, naamini sasa unakaa vizuri ili kulifuatilia darsa hili biidhnillah, ili fikie mahala. Ndio maana sisi huwa tunasema kaifa taarifu alquran. Wewe ndugu yangu, hii Qur'an unaitambuaje? Unatambua kwa kusoma kama unavyosoma katika kisimamo cha sala, kama unavyosoma katika khitma na maeneo mengine tu. Hii Qur'ani ina maajabu na muujiza mkubwa ambao inataka mimi na wewe tutulize akili zetu, tukae tuweze kubawabu mambo biidhnillah. Tutabaini kwamba Qur'ani si kitabu cha kubabaisha hata siku moja biidhnillah tabaraka wa taala. Kwa mazingira kama hayo, maneno haya sita pia Mwenyezi Mungu ameyatengeneza maneno haya sita kutokana na harfu sita miongoni mwa hurufu alhijai. Harfu hizo ni alifu, lamu na ha, wa wau, wa ha, wa ya. Maana yake ni alifu, lam, he, wau, he na ye. Harfu sita pekee ndizo hurufu ambazo zimetengeneza maneno haya sita, ambayo maneno haya sita yanapatikana mwanzoni mwa Ayatul Kursi. Ewe ndugu yangu, hii Ayatul Kursi ni hazina ya hali ya aina yake, iwapo kama utajua Allah ameweka hazina gani katika hii Ayatul Kursi. Nikwambie, taamalu hadhihi alhurufu sita jayida, tazameni hizi hurufu sita ambazo zinatengeneza maneno sita yanayopatikana mwanzoni mwa Ayatul Kursi. Utakuta haya maneno, hizi hurufu zimekaa katika utaratibu wa hali ya aina gani. Ukichukua hurufu thalathati alula, hurufu tatu za mwanzo, kwa maana alifu, lam na he, ambazo zinatengeneza zile maneno sita katika Ayatul Kursi. Ukichukua hizi harufi tatu za mwanzo, utakuta harufu hizo zinatengeneza ismu Allahu. Allahu. Utakuta harfu hizo alifu, lam na he, maana yake zinatengeneza jina Allahu. Yale maneno sita yaliyotengenezwa kutokana na harfu sita, hizi harfu sita ukizichukua harfi tatu za mwanzo utakuta zinatengeneza neno Allahu, Allahu. Lakini kadhalika tuende tukachukue harfu tatu za mwisho, utazikuta zinatengeneza neno wahyun, wahyun, Allahu wahyun. Ukisikia wahyun maana yake ni wahai au Qur'ani ambayo imemshukia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ni harfu hizi sita ambazo zinatokana na maneno sita yaliyo mwanzoni kabisa mwa Ayatul Kursi, inatengenezwa neno Allahu na linatengenezwa neno wahyun. Katika mazingira kama haya, twende sambamba sasa uone muujiza na maajabu makubwa yaliyo katika Ayatul Kursi. Ikhwani, ndugu zangu, katika mazingira kama haya tunasema walana taamalu kaifa takarrarat hadhihi alhurufu sita nafsaha fi ayati alkursi. Lakini twende tukatazame harfu hizi sita, je, zimejirejea mara ngapi katika aya yote hii ya Ayatul Kursi, ili mimi na wewe tuone pia na hurufu zetu za majina yetu ndani ya Ayatul Kursi zimejirejea mara ngapi. Utapofahamu katika suala kama hilo, ndipo utajua Ayatul Kursi inatakiwa kuitumia katika taratibu gani, ili mambo yangu yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Harfu sita hizi, je, zimejirejea mara ngapi katika Ayatul Kursi? Kama jinsi ambavyo tunataka tujue.
Harfi za jina lako wewe ndugu yangu unayenitazama na mimi ninayozungumza, herufi zetu katika Ayatul Kursi zimejirejea mara ngapi? Hili ndio swali la msingi ambalo linahitaji ndugu yangu, lau kama tutafahamu masala haya, wallahi Ayatul Kursi utaona muujiza na maajabu ya hali ya aina yake. Ikhwani, ndugu zangu, tunaanza kutazama harfu ya mwanzo katika hizo harfu sita zilizotengeneza maneno sita ya mwanzo yanayopatikana katika Ayatul Kursi. Je, ndani ya aya nzima harfu hizi zimejirejea mara ngapi? Twende ukaone muujiza na maajabu adhimu mno ambayo yatakayotupeleka mimi na wewe katika kujua njia sahihi ya kuifanya Ayatul Kursi ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Harful alifi, kwa maana alifu imejirejea mara ngapi katika Ayatul Kursi? Alifu imejirejea takriban mara 39. Lakini kadhalika lam nayo imejirejea katika Ayatul Kursi takriban mara 25. Lakini kadhalika ha imejirejea katika Ayatul Kursi mara 14. Andika hiyo. Lakini kadhalika wau imejirejea katika Ayatul Kursi mara 16. Lakini kadhalika he imejirejea katika Ayatul Kursi mara 3, na ye imejirejea katika Ayatul Kursi mara 17. Ya imejirejea katika Ayatul Kursi mara 17. Majmuu ukijumlisha kwa maana 39 jumlisha na 25 jumlisha 14 jumlisha 16 jumlisha namba 3 jumlisha na 17, hisabu itakayokuja kwa jumla yake ni 114. Nini maana ya 114? Inna majmua takrari hurufi sita fi ayati al-kursi yusawi 114. Naam, innahu adadu suwari al-Quran. Hiyo 114 ndiyo idadi ya sura zote ambazo zinazopatikana ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an. Yaani kule kujirejea rejea harfu sita zilizotengeneza maneno sita ya mwanzo katika Ayatul Kursi, ndani ya Ayatul Kursi nzima utakuta inatengeneza hisabu ya 114. 114 maana yake ni idadi ya hisabu ya sura zote ambazo zinazopatikana ndani ya Mushafi Sharif, ndani ya Qur'ani ambayo imemshukia Bwana Mtume Muhammadin. Kila kitu lau kitakaa mahala pake, mambo yatakwenda katika taratibu zake biidhnillahi tabaraka wa taala. Nafikiri sasa hapa kuna watu wanaanza kukaa vizuri katika hali ya aina hiyo biidhnillah tabaraka wa taala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Lakini tunasema walajib anna adada hurufi kalimati alquran, lakini kinachoshangaza ya kwamba idadi ya herufi ya neno linalosomeka Alquranu, Alquranu, idadi ya herufi ya neno hili Alquranu sittat hurufin, ni harfi sita. Yani kinachoshangaza nalo neno hii Alquran nalo lina harfi sita. Tumeona zile harfi zinarejea katika sura 114 ambayo ndio tunaita Qur'an, na neno Qur'ani nalo pia lina harfi sita. Ewe ndugu yangu, kila kitu lau kama kitakaa mahala pake, wallahi utaona muujiza na maajabu ya hali ya aina yake. Sasa inakuwaje? Utaratibu wake upoje? Mazingira yake yapoje? Biidhnillah tabaraka wa taala, twende katika darsa lijalo biidhnillah tabaraka wa taala, ili tuone wewe unawezaje kuitumia Ayatul Kursi kutibia maradhi yako, ikaweza kusema na zile khalaya chembe chembe ambazo zinapatikana katika mwili wako, na vipi unaweza kuitumia Ayatul Kursi milango yako ya utafutaji wa kazi na riziki ikawa mepesi mno, na vipi unaweza kuitumia Ayatul Kursi milango ya utajiri ikawa wazi. Vipi unaweza kuitumia Ayatul Kursi kadhalika kuunganisha watu waliogombana na kutengeneza mahaba baina yao ikawa ipo wazi. Lakini vipi unaweza kuitumia maradhi yakaondoka na hifdhi ukalindwa kutokana na vijicho, hasad na mashaka mazito yatokanayo na bin adam au majini. Biidhnillah tufate katika darasa lijalo. Allah atajalia kila la khairi kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.